Sababu tunataka kukupeni motisha, tutahakikisha tunaendelea kutoa zawadi hizi. Mwaka huu hapa Pemba 395. Mwakani hata mkiwa mara mbili mara tatu ya hii, serikali itajipanga kutoa zawadi. Kwa hivyo nawaomba wale wote ambao sasa hivi wako form 4 na form 6 wajitahidi sana ili waweze kupata division 1, na wanaokosa division 1 basi angalau division 2. Tuanze kupunguza division 3 sasa. Pamoja na kwamba ni pass, lakini tunataka tuwe tuna watu ambao wamefanya vizuri zaidi. Tumekusudia kutoa scholarship kwa wale waliofanya vizuri zaidi, na mwaka huu scholarship hizo zitakuwa idadi yake ni 60. Jambo la mwisho niseme tu kwa ufupi mipango yetu inayokuja. Tumeshajipanga na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba tunakamilisha miundombinu iliyobaki. Tutajenga skuli za ghorofa nyingine nyingi, tutakarabati majengo yote ya zamani, na zile skuli zilizoanzishwa kwa nguvu za wananchi tutahakikisha tunazikamilisha.
Mafanikio haya, serikali yako imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Wizara ya Elimu inaleta mageuzi, na sisi tunaahidi tutaendelea kuleta mageuzi. Mheshimiwa, mafanikio makubwa haya bila ya wewe mwenyewe binafsi, nataka nikwambie, yasingaliwezekana. Wewe mwenyewe binafsi umekuwa mwalimu mkuu wa skuli zote, umekuwa mkaguzi mkuu wa skuli zote, umekuwa mtathmini mkuu assessment. Kila kitu mheshimiwa, unahakikisha kitu kinafanyika kama ulivyokusudia, na ndio maana tunaona haya ambayo tunayaona kwa sasa. Mheshimiwa, ufaulu huu mbali na kuwa na ufaulu, lakini umekuwa ukitupa fursa mbalimbali. Watoto wanapofaulu unawazawadia, lakini unawatafutia fursa pia kwa ajili ya kuendelea kusoma.